Wa amma lafdhatu salafi fi istilah, ama neno hili as-salaf katika sheria, yani kimakubaliano wanazuoni, anna lafdhatu salafi tutlaqu ibtidaan ala sahabati, hili neno tamko as-salaf hili linabebelewa na kuchukuliwa moja kwa moja kuanzia kwa maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Jambo la kwanza, yani ukisema salaf katika istilah, ukiachana na lugha, ni wale maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambao amesudiana nao, kina Abu Bakar, kina Umar, akina Uthman na Ali na wengine katika maswahaba. Hawa ndio wanaokusudiwa katika kisheria. Kwa ukisema salaf, si haina maana kwamba labda kuna kitu kimetengenezwa kinaitwa salaf, hapana. Bali ukisema salaf katika kisheria unakusudia maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hili neno salaf limekuja mutlaqan, moja kwa moja kuanzia kwa maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watabiina, na wale waliowafuata maswahaba, yani wale waliokuja baada ya maswahaba, na wao ni as-salaf. Kwa sababu gani? Wametutangulia katika ubora, wametutangulia katika kufanya matendo, katika wema. Wakadhalika wa atba'ihim, na wale waliowafuata maswahaba. Baada ya maswahaba walikuja waliofuata, na baada ya wale waliofuata wakafuatia waliofuata. Sasa hawa ambao wako katika hizi sampuli tatu hawa tunasema ni as-salafuna, tunasema ni masalafi wetu, lakini katika nini? Wametutangulia katika mema, ni masalafi wetu. Qala Sheikh al-Albani rahimahullahu ta'ala, amesema Sheikh al-Albani Allah mrehemu, as-salafu as-salih yushmalu al-qurun al-thalathatu. Salafu salih, yani wema waliotangulia. Ili neno salafu salih linakusanya zile karne ngapi? Tatu, ambazo ni karnu thalathatu al-mufaddala, zile karne tatu ambazo ni bora. Tukisema neno salaf katika sura linakusudia hizi karne tatu ambazo ni mufaddala, ambazo ni bora. Karne hizi tatu ambazo alladhina, karne za watu, karne ambazo zinakusanywa, ambazo za wale ambao shahida lahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallama bil khairiyya, yani hizi karne kuanzia kwa maswahaba kuja kwa wale waliowafuata maswahaba, kufuatia waliowafuata wale waliowafuata maswahaba. Hawa ni wale ambao shahida lahum rasuli sallallahu alaihi wasallam, amewashuhudia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bil khairiyya, amewashuhudia ubora kwamba hizi ni karne ambazo ni bora na ni tukufu zaidi. Kwa ndio wanaokusudiwa hawa as-salafiyun. Fil hadithi almuttafaqun ala sihhatihi, katika hadithi ambayo wamekubaliana maswahaba wamekubaliana katika usahihi wake. Ni hadithi ambayo amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khairun nasi qarni, kwamba bora ya watu, yani bora ya watu ni karne yangu mimi, yaani ambao ni bora zaidi kuliko watu wote ni karne ya Mtume Muhammad, ambao ni maswahaba wa Mtume Muhammad, karne ya kwanza hii, nao ndo as-salaf. Wakadhalika thumma alladhina yalunahum, kisha wale wanaofuata baada ya nini? Baada ya maswahaba waliofuatia, nao wanaingia katika karne ya pili, nao ni wabora baada ya ubora wa wale waliotangulia wa mwanzo ambao ni maswahaba. Thumma alladhina yalunahum, kisha wale waliowafuata, yani baada ya maswahaba walikuja waliofuata aima, wakaja na wengine waliofuata baada ya maswahaba Mtume Muhammad. Hizi ni karne tatu ambazo ni bora na ambazo Mtume amezishuhudia ubora. Wakadhalika katika karne hizo Mtume ameshuhudia ubora wao kwamba watakuwa ni wenye kuingia katika pepo ya Allah. Katika hao ambao wamekusudiwa kuna ambao watakaoingia katika pepo ya Allah watu 70 pasina adhabu wala hakuna adhabu wala hisabu, hawatohesabiwa wala watu kuja kuadhibiwa, wataingia peponi hivi.